Endelea na nini?
Ya pili leo tunaendelea na kusema maisha ya anasa kwa wanafunzi wa chuo,
Sorry. Mzazi unapotaka mwanao anapofika chuo kikuu ni wakati mzuri bibi, hata wanao wakifika najua una exactly, na mzazi anataka afike, lakini kuna upande mwingine ambao unaendana na masomo ambao tunausahau, ni kwamba vijana ametoka kwenye shule ya sekondari, amefika kwenye mazingira mapya, anakutana na watu wapya, maisha ya chuo yanaanza kubadilika, mtoto anakuwa na zile tabia ambazo ulikuwa huzijui.
tena wa furaha na raha.
Sasa tuelezee uhalisia wa
Wewe binafsi uliokuwa chuo ndo ukaona hayo. Je, Watanzania tuwaulize wameona mambo hayo?
Nikikumbuka maisha wale wanafunzi wanaotoka mashuleni ma sekondari form 6 river, anaingia chuo kikuu, anakutana na mambo tofauti na yale aliyokuwa anaishi wapi sekondari. Ukiangalia mtu alikuwa anakula muhogo, lakini baada ya kumaliza form 6 amepata division 1. Akienda kula anapewa 100% ya mkopo, 100% ya mkopo. Sasa anaona sasa ya pesa, anaona sasa kama ameingia mbinguni.
na hela.
Baada ya hapo kunakuwa na vishawishi, labda huyu analetwa na gari na boyfriend wake, na wewe unatamani, na wewe unajikuta unaingia kwenye tamaa.
Mimi kuna chuo kimoja tulivyokuwa Arusha, sitakitaja jina, walisema leo umekuja hapa hamna magari, lakini weekend zinapaki Vogue hapa, ma Land Cruiser, yani
Alafu namba sasa za gari zinaandikwa nini?
au sitaje. Kwa sasa tuliambiwa hivyo, na hii ni kitu ambacho unaona kwenye vyuo vingi. Vyuo vingi ukienda Mlimani, ukifika Mabibo Hostel utajiuliza hivyo watu wanafanya kazi wanafunzi. Mama, jamii inajua maisha ya chuo, ukweli wa maisha wanaoishi wanafunzi wetu.
Jamii inatambua maisha wanayoishi, lakini wanachuo wenyewe ndio hawatambui, hawaelewi kitu wanachokifanya.
Sababu kama mtu unaenda pale chuoni ni kwa ajili ya kutengeneza maisha yako ya kesho, halafu unataka yani sasa yani uanze kupata mambo mazuri leo kabla hujatengeneza njia, basi hapo inakuwa tatizo.
Kuna anasa gani zinafanyika chuo? Sasa tuna maisha ya anasa ya chuo. Hii mada ililetwa na nyie wa Tanzania.
Unachoniuzi Dani, unatia tiki, wewe umeona anasa wewe, Mtanzania kaona. Je, kuna mambo gani ambayo wanayofanya wanachuo?
Amuulize.
Kwenye ulevi, kwenda kwenye maukumbi ya disco, ambayo yani wakati ambao ungekaa darasani au ungekaa kwenye hostel yako unajifunza, unasoma mambo ya kesho na kesho kutwa, basi unakuta ndio muda unapoteza.
Wanakunywa muziki wanapenda.
Sasa kama unapoteza muda mwingi kwenye masuala ya anasa, basi hata ile swala yani ule uwezo wa kichwa yani kuchukua yale mambo ambayo ni ya shule ambayo yenye kusaidia inapungua.
Information
Wapo wanaoathirika kulingana na pesa, ile money management hawaijui kwa sababu hawajawahi kushika hela hizo, na wapo ambao wameathirika kwa sababu walipewa pesa, ile pesa ikawa ni ndogo ukilinganisha na pesa ambao matumizi yanayohitaji yeye pale. Kwa mfano unapewa 5,000 sasa hivi kwa siku, 5,000 ndogo sana, ni
Kwa siku 5,000 ni nyingi. Ni ndogo kula wewe 5,000.
Tano ndogo. Kuna watu hawaipati lakini.
ndogo sana 5,000 sawa, lakini ni ndogo, haina maana kwamba kwa sababu wengine hawapati imekuwa nyingi, hapana, ni ndogo, haitoshi.
Ehe.
Kwa hiyo unakuta vyuoni wanaoanza kuathirika katika matumizi, kwa sababu matumizi ya wanawake ni tofauti sana na matumizi ya wanaume. Kwa hiyo 5,000 ile akipewa mwanaume na 5,000 ile akipewa mwanamke, ya mwanamke inaweza ikaanza kuishi. Kwa hiyo utakuta kwamba inaisha ya mwanamke anaanza maisha magumu, akiangalia wenzake maisha yanaenda vizuri. Wanaume wanajifanya wana huruma hata kama naye hana, yaani anaweza akamsaidia mwanamke alafu yeye akaenda akala kitu kisichoeleweka.
Si dada yake.
Sasa inawezekana akawa dada yake au lakini akamsaidia kwa maana nyingine.
Haya.
Msikia mambo hayo?
Ehe.
Kwa hiyo wanafanya hivyo, baadaye unajikuta kuna watu wanaishi kabisa yani kama mume na mke vyuoni hapa hapa Tanzania hapa
Vyuo vyetu hapa Tanzania. Tanzania.
Eh?
hapa hapa. Mimi nishaishi chuoni pia, yani kuna mtu anaishi hivyo kama mtu na mke kabisa kabisa, sio mimi nimesema, nimemshuhudia kabisa na imemwathiri mpaka mwishoni, matokeo yake ya mwisho na yeye akamwathiri.
Umemuona huyo mtu au wewe ndio ulikuwa unaishi hivi? Aha.
Kilichotokea mwanamke ndo akafaulu, yeye akafeli.
Wakati wa kuona katuni za mwana James Gayo umefika. Hebu tuone ana nini leo.
Katuni.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye hii daladala.
Kuna umuhimu wa kuwa na kozi labda kwa foundation ya miezi mitatu ya maadili ya maisha chuo, what to expect, pressure za kuishi chuo, mazingira au vishawishi kupigana. Kuna haja ya training au counseling aina hiyo kwenye vyuo au ipo?
Counseling kama hizo zipo kwa sababu tunazo dini na madhehebu yetu, hivyo ni vyuo tosha kwa maadili. Tunazo familia zetu sisi wenyewe, ni chuo cha kwanza kabisa cha maadili, sababu mtoto anapokuwa nyumbani, walimu wazazi ni walimu tosha wa kumfundisha katika maadili. Wanamfundisha maisha ya nyumbani, Na wanamfundisha maisha ya baadaye. Kokote kule anakokwenda atakuwa anakumbuka kwamba niliambiwa nini. Kwa kingine, huenda wazazi wamewaacha watoto, hata kule kukaa na watoto kumetoweka majumbani. Wazazi wamekuwa bize na kazi na wao wamewasahau watoto.
Lakini tunalaumu wanafunzi wakati labda wanajamii wetu wenyewe ambao labda wanahusika wanachukua nafasi hii, si ndio? Wengine
Sisi wenyewe wa jamii tunalaumu wanafunzi nini chuo, wakati sisi wenyewe ni Watanzania wanahusishwa na mambo yale pale. Kwa hiyo sasa ile jamii pia unaweza ukasema wanafunzi watu fanye hivi, ili yale maneno yaweze, matendo yao wanayofanya yaweze kupotoka. Hayawezi kupotoka kwa sababu wenyewe sisi serikali unawashirikisha yale mambo.
Bibi, kuna wakati mimi binti rafiki yangu wadogo zangu wa vioni anakwambia baba yake rafiki yake, baba akaja kumuona mwanae pale, anampa zawadi, amtia matumizi, alafu baadaye yule rafiki yake anakaa na mtoto wake akamtaka yule binti. Hivi fikiria.
Na wakawa wanaishi. Na ni mwanafunzi wa chuo.
Lazima exactly. Sasa tufanye nini? Watoto wetu wa kiume wanakunywa, wanafuata wanawake, watoto wa kike wanapenda wanaume, watu wanaoana kwenye vyuo vyetu, watu wanapigana, watu mpaka wanapigana, wanauana. Kuna wanafunzi waliouana kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya tamaa, wizi unatokea kwenye vyuo vyetu ambapo ni sehemu tutegemea wapate elimu.
Wanauana, wanafunzi waliuana kwa sababu ya mapenzi.
Tufanye nini sasa?
Ila swala la kutoa semina chuoni kule itasaidia sana, kwamba mwanafunzi yani agundue kwamba nini lengo la yeye kuwepo pale na afanye nini, na vishawishi vipo, namna gani ya kushinda hivi vishawishi. Kwa hiyo akishatambua ile, hata nitakapomtokea pale, hata kama mimi ni mbunge, nitakapoenda pale kumshawishi mwanafunzi, anajua kabisa kwamba hiki sio. Sasa haki yangu niipate vipi? Nibaneje huyu mzee ananifuatafuata sasa hivi ili akome. Kwa hiyo pakiwepo na semina kama zile zitawasaidia.
Wale wazazi kwanza waanze kuwafundisha watoto wao kutoka nyumbani tangu wakiwa wadogo, kwa sababu tunasema charity starts from home. Kwa hiyo wawakuze watoto katika maadili ambayo yanaeleweka. Mtoto aliyekuzwa katika maadili ndio unakuta anasoma mpaka anamaliza chuo kikuu, anafanya kazi, anafanya nini, alafu anakuja kupata labda mchumba, anaolewa kwa taratibu zinazofaa, kwa sababu amelelewa vizuri kutoka nyumbani. Wazazi pia tushiriki vizuri kuwalea watoto wetu kuanzia mwanzo.
Alright.
Kwa hiyo solution ni kudili na roho hiyo ya dhambi ambayo mwanadamu kama mwanadamu huwezi kuishinda dhambi, huwezi. Kwa hiyo lazima uwe na msaada mwingine. Kwa hiyo watu wote wakimrudia Mungu wataweza kuishinda dhambi. Hivi hivi huwezi, maana maandiko yananiambia kwamba nia ya mwili ni mauti, alafu pia haiwezi kumpendeza Mungu, na maana haina mpango. Ukisema kitu hakiwezi, na maana hakina hata mpango, yani hata akijitahidi vipi,
Usiendekeze mwili yani. Alright.
haiwezi. Ishi kwa kufuata roho.